Aliyekuwa anakuloga. Yaani uchawi wako ni pombe, mlevi kupindukia, na hela ulizokuwa unapata zinaishia huko huko. Kwa hiyo hii familia imeachana kwa sababu yani ya pombe. Alafu pia samahani, lakini baada ya kunywa pombe una fujo.
Ila nataka niache.
Sio unataka uache, acha sasa hivi.
Niache sasa hivi.
Yaani ukisema nataka niache, jamani, si nimewaambia kwamba yani kitaka kwamba nikwambie kila jambo ninakwambia, si ndio?
Ni kweli.
Ya, labda ngoja tuende hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sasa familia haina tatizo na wewe, ila wewe una tatizo na nini? Na familia. Kwa familia imekimbia kufuatana na ukali.
Ndio.
Baba ni Mchaga?
Eh, ndio.
Mchaga nimeona una
Na swala la kazi ndio.
Ya. Nikwambie, baada ya kutamkiana maneno yale kwamba maana kila mtu alitamka maneno. Huyu wewe unatoka unalewa pombe alafu unakuja kutuwekea vurugu mara nini? Bora usipate nini? Kazi.
Ndio.
Kwa maneno yale ndio yamefunga nini? Kazi.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Rose Muhando alisema umejiroga.
Sawa.
Yeah. So, nadhani utakuwa unanielewa ninapokuwa naelezea tukio, utakuwa unaelewa.
Nishaelewa. Nishaelewa.
Sasa leo naomba ukiacha pombe hizo hela unaenda kazi unaenda kupata.
Sawa sawa.
Ukiacha pombe ninapokuambia unaenda kupata kazi na utapata hela.
Ndio.
Na baada ya hapo familia yako itarudi.
Sawa sawa.
Lakini usipoacha, kila siku tafuta mchawi, lakini utakuta watu, kwa mfano hata pale ukiangalia kwenye familia, wale waliokimbia wamekukimbia ni wewe.
Ndio.
Wanasema na fujo na vurugu, si namna gani, katufanyia hivi, katufanyia. Ningeweza kuongea vitu vinyangu vinyangu ni vingi.
Ni kweli kabisa. Kwa nimeacha kuanzia leo.
Umeacha kuanzia leo. Basi mpige Yesu makofi. Yes. Ya, ni kweli kabisa. Kwa wakati fulani kuna tukio linaweza likasambaratisha familia. Na unaweza ukashika mchawi. Na ulikuwa na nyota nzuri sana ya kushika hela, kazi nzuri sana, unaitwa huku na huku, sasa hivi zimefunga.
Nimefunga, ni kweli. Ni kweli.
Unaona?
Ndio.
Inua mkono wako juu. Hebu sogea hapo. Ndio. Piga magoti. Inua mkono. Okay. Sema, ee Yesu, naja kwako.
Ee Yesu, naja kwako.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote kuanzia leo.
Kuanzia leo unisamehe.
Nisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba neema yako na rehema zako ziwe juu yangu.
Naomba neema yako na rehema zako ziwe juu yangu.
Unisamehe katika matendo yote niliyokutendea yasiyokufaa.
Unisamehe katika matendo yote niliyokutendea yasiyokufaa.
Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa rudisha nyota yangu, kazi zangu, irudishe familia yangu, tukae kwa amani katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa rudisha nyota yangu, kazi zangu, irudishe familia yangu, tukae kwa amani katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe.
Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipa nyota sasa.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipa nyota sasa.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa familia yangu, kwa kuwa familia yangu itarudi salama.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana kwa familia yangu, kwa kuwa familia yangu itarudi salama.
Amen.
Amen.
Ngoja nishike mkono. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako Baba yetu. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa ajili ya toba hii kwa ajili ya baba huyu. Naomba mfanikishe maisha yake. Sasa hivi nyota yake ing'ae. Sasa hivi mipango yake iwe salama. Kuanzia leo vinywaji vyote ambavyo alikuwa anatumia na vifunga kwa damu ya Yesu. Familia yake ifanye urejesho, iweze kurudi kwenye malango yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Familia yako.